Alisema mwenyewe, alikuja kwa media akatuambia hii ni kampuni. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, kampuni ya kwanza umetuletea ya maandamano. Maandamano ikiisha utaleta kampuni nyingine na tunakujua, si ndio hivyo? Na Monday si mlienda maandamano na si ilipenya? Na sasa mimi nauliza aje, DCI, nauliza DCI, nyinyi DCI, kwani Monday inakwanga kwa wiki mara moja? Si Monday ni mingi na zimepangana huko mbele, na sababu alisema every Monday na Thursday, na si tuko nje. Na kwanza waliambiwa wakitutaka mimi na Gaucho na yule Mark Olonde lazima waandike barua
Na waulize kama tuko
na watuulize tuko free. Mimi watuulize kwanza, muko willing kukuja?
Kama tuko na maandamano.
Mimi nitasema niko na bibi nyumbani naendea service, ama niseme leo, kesho ni Thursday naenda maandamano, nitakuja next week. Tunafanya ile kitu ambayo iko kwa katiba na mtu asiwatishe, kwa sababu katiba yetu inasema mtu inafaa ajieleze mahali anapata uzito. Hawa wananchi wote wako na njaa. Ruto jana hiyo Friday ama Thursday anaweka DCI tushike, yeye anatoroka Kenya, anaenda anachukua kamba anavalisha huyu koti kubwa, anaweka kwa shingo, alafu anapiga stuli. Sasa Gachagua anajinyonga mwenyewe. Hiyo kitu Gachagua alifanya pale Mount Kenya, hiyo kutuma magoons kwenda kuharibu mali ya Uhuru. Sasa Ruto anasema tupande miti na yeye anakata miti. Mimi nataka niseme hivi, wananchi woi, Jacaranda oi, mimi nasema hivi, kama Ruto atapanda miti Jacaranda, kwa sababu ametuonyesha miti, mtu yoyote haistahili toke chini igrow mpaka juu. Nitanunua chumvi lita 5 nikoroge maji nimwage kwa hizo mashimo zote. Si yeye mwenyewe ndiye ameanzisha. Sasa alikata hii mti ya Jacaranda, sasa tungekuwa hapa na kivuli. Kwa hivyo mimi naambia Ruto, wacha uoga. Na mimi nataka niambie mabishop wale wanakaa.